Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini.
Kutokana na wizi wa mifugo uliokithiri katika bonde la Yaeda Chini, serikali ilianzisha kituo cha polisi na sasa kimeondolewa.
Mheshimiwa Massay.
Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kinarudishwa kituo hicho ili kiweze kuwasaidia wananchi? Naibu Waziri anatoa majibu ya serikali.
12 lijibiwe.
Asante sana Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Injinia Masauni, Naibu Waziri, karibu sana kwa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa kituo cha polisi cha bonde la mto Yaeda Chini kilianzishwa kutokana na kukithiri kwa matukio ya wizi wa mifugo. Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi lilipeleka gari PT namba 100 namba 1008 Land Rover kituo cha polisi cha Haydom kinachotoa huduma ya ulinzi eneo hilo na kuanzisha doria za mara kwa mara ili kupambana na wimbi wa wizi wa mifugo. Kwa hivi sasa hali ya wizi wa mifugo na uhalifu mwingine katika eneo hilo imepungua. Hata hivyo, kituo hicho hakijaondolewa bali taratibu za kutoa huduma za ulinzi zimebadilika, ambapo askari hupangwa kwa kazi za ulinzi wa doria eneo hilo kwa kipindi maalum na kwa awamu. Jeshi la polisi litaendelea kutathmini na kuzingatia hali ya uhalifu wa eneo hilo katika kutoa huduma stahiki za ulinzi na usalama.
Mheshimiwa Flatei Massay, nimekuona. Swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sasa uhalifu umeongezeka katika bonde ya Yaeda Chini, hasa mfano ubakaji na mambo mengineyo mengi. Gari lililosemwa hapo Mheshimiwa Spika, kwanza ni bovu au chakavu katika eneo hilo la polisi au kituo cha polisi Haydom. Lakini haitoshi hapo, mvua ikinyesha kidogo bonde la Yaeda Chini halipitii kutoka Haydom kwa gari lolote. Je, serikali haioni kwamba bado wananchi wa Yaeda Chini wana haki ya kulindwa wao na mali zao? Swali la pili Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wananchi wa Yaeda Chini wanahitaji kulindwa, je, tukiwahamasisha, serikali iko tayari kuchip in ili kujenga kituo hicho pamoja na wananchi?
Majibu mafupi ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi kwamba hatua zilizochukuliwa kwa kiasi fulani zimesaidia sana kupunguza tatizo la uhalifu hasa wizi wa mifugo katika bonde la Yaeda Chini. Lakini nakiri kwamba nikubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba jitihada hizo zinahitaji kuongezwa ili kuondosha kabisa masuala ya uhalifu hasa wizi wa mifugo katika eneo hilo. Na hii inadhihirisha kutokana na ukweli kwamba kwa mfano kwa takwimu za mwaka 2014-15 katika wilaya ya Mbulu ambayo imeonyesha kwamba kuna matukio karibu 21 ya wizi wa mifugo, eneo la Yaeda Chini lilikuwa lina takwimu ya matukio 5 ambayo ni makubwa zaidi kulinganisha na maeneo mengine katika wilaya hiyo. Hata hivyo, kwa mfano katika mkoa mzima Manyara, wilaya ya Mbulu ndio iko chini ukilinganisha na wilaya nyingine kama Kiteto ambayo inaongoza na matukio 71 ikifuatiwa na Babati yenye matukio 41 pamoja na Simanjiro 27 na Hanang 26. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kutokana na hayo basi naomba nichukue fursa hii kumwomba Mheshimiwa mbunge akubaliane na mimi kwamba baada ya bunge hili tukae pamoja ili kujiridhisha kwamba kama kuna haja ya kuchukua hatua zaidi, na hatua zaidi zitategemea mambo makubwa matatu. Kwanza, sio tu kwamba kutokana na wingi wa matukio halifu, lakini inategemea vile vile na idadi ya watu, inategemea hali ya kijiografia sehemu husika pamoja na upatikanaji wa fedha. Tutakapokuwa tumefanya ziara pamoja na Mheshimiwa mbunge, tutajua cha kufanya kulingana na upatikanaji wa fedha Kadri tutakavyoruhusu. Kuhusiana na swala lake la pili kwamba wananchi wa jimbo hilo, wa jimbo lake na yeye mwenyewe wakishirikiana, serikali itachukua hatua gani? Mimi nataka nimpongeze sana kwa hatua zake hizo nzuri, kwamba tunaamini kabisa kwamba serikali ina ufinyu wa bajeti, na hivi sasa vituo 10 karibu ambavyo viko katika hatua za ujenzi vimekwama kutokana na upungufu wa fedha. Sasa ikiwa mheshimiwa mbunge atashirikiana na wananchi wake kuhamasisha ili kuweza kusaidia nguvu serikali, basi tutamuunga mkono. Nataka niahidi tu kwamba serikali itakuwa pamoja kushirikiana na yeye pamoja na wananchi wake kuhakikisha kwamba inasaidia kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, swali linaulizwa na Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe.
Kwa mujibu wa sheria, Wizara ya Fedha inatoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Tanzania.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu nambari 13 lipatiwe.
Je, ni utaratibu gani mzuri wa kuondoa usumbufu kwa wanafunzi kupata mikopo yao kwa wakati? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, na Naibu Waziri Injinia Stella Manyanya anaenda kutoa majibu ya serikali.
Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utoaji wa mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini unazingatia sheria ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu namba 9 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, kanuni za utoaji mikopo za mwaka 2008 na mwongozo wa utoaji mikopo na ruzuku kwa mwaka 2015-16 ili kuweka vigezo, uwazi na urahisi katika utoaji wa mikopo. Mheshimiwa Spika, fedha za mikopo zinalipwa kwa wanafunzi kupitia vyuo wanavyosoma ili kuhakikisha kuwa fedha zinawafikia walengwa kwa wakati. Tangu kuanza kwa utaratibu wa kuwalipa wanafunzi fedha za mikopo kupitia vyuoni, malalamiko yamepungua kwa takriban miaka 4 sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwepo kwa mafanikio katika utekelezaji wa utaratibu huu, bado kuna changamoto katika ulipaji wa fedha hizo kwa wanafunzi kwa wakati kwa baadhi ya vyuo vikuu. Changamoto hizo husababishwa na ufinyu wa bajeti, baadhi ya vyuo vikuu vyenye matawi kuwa na akaunti moja ya benki, hali ambayo huchelewesha fedha kufika katika matawi, uongozi wa chuo husika kutowapa wanafunzi taarifa ya kwenda kusaini kwa wakati ili walipwe mikopo yao, pamoja na baadhi ya wanafunzi kutosaini wakidhani wasiposaini hiyo mikopo hawatadaiwa watakapomaliza masomo yao. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na changamoto hizi, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kulipa kipaumbele swala la mikopo ya wanafunzi kwa Bodi ya Mikopo kupewa fedha kwa wakati. Serikali kupitia Bodi ya Mikopo imeagiza vyuo vikuu vyote vyenye matawi kuhakikisha kuwa kila tawi linafungua akaunti ya benki ambayo fedha za wanafunzi wanaosoma katika matawi hayo zitaingizwa. Bodi ya Mikopo pia imetoa waraka wa kuagiza vyuo vyote kuhakikisha wanafunzi wanalipwa ndani ya siku 7 baada ya kupokea fedha kutoka Bodi ya Mikopo, kwani fedha hizo sio za kuwekeza bali ni kwa ajili ya wanafunzi. Aidha, wizara yangu imeagiza Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kufuatilia kwa karibu fedha zinazopelekwa vyuoni zinawafikia wanafunzi kwa wakati. Sambamba na hilo, ili kuratibu upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa wakati, kila chuo kimeelekezwa kuwa na dawati maalum la mikopo pamoja na afisa mikopo mwenye uwezo kushughulikia changamoto mbalimbali za mikopo ya wanafunzi katika chuo husika.
Swali la nyongeza, ndugu Ali Abdalla Rashid, mbunge wa Tumbe.
Mheshimiwa Spika, nishukuru majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Baada ya majibu hayo nitakuwa na swala moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuweko na malalamiko makubwa sana hasa kwa baadhi ya wanafunzi wenye familia za maskini na wenye sifa za kupata mkopo huo, lakini wameshindwa kupata mikopo hiyo na kuendelea na masomo yao, jambo ambalo linawadhoofisha wanafunzi wenyewe, lakini pia linadhoofisha familia zao na taifa kwa jumla.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unaeleza nini wananchi kuhusiana na madai haya?
Jibu Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu madai hayo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa mikopo inayotolewa kwa sasa haiwezeshi kuwapa wanafunzi wote wakiwemo watoto wa maskini, na hiyo ni kutokana na uhalisia kwamba nchi yetu inayo mahitaji mengi katika sekta mbalimbali. Lakini hata hivyo, nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua tatizo hilo.